Alipotangazwa Benjamin Mkapa ndio ameshinda, reaction ilikuwa tofauti sana. Wengine wamesimama, wengine wamekaa. Nakumbuka mbele yetu alikuwa watu wa mkoa wa Mbeya wasema wameiba tu. Mara zote mbili sisi tumepiga kura sawa sawa. Nyuma yetu maana kwa mkoa wa Pwani, nyuma yetu alikuwa Tanga. Kwa hiyo nikaona unajua tukitoka hapa bila ya mie kusema kitu, chama hiki kitaondoka hapa kimegawanyika. Kwa hiyo nikaandika note. Nikamwambia kampe katibu mkuu wakati Lawrence Gama, ampe mwenyekiti, naomba kuzungumza. Katibu Gama akaisoma, nikaandika ya pili. Nikampa mtu, kaambia nenda kampe mzee Ngombale ampe mwenyekiti. Ngombale akaile note akaenda akampa mzee Mwinyi. Nadhani mpa mzee Mwinyi ndio wakajadiliana. Kwa sasa kwa sababu tulikuwa watatu, ndio wakaamua na mzee Msuya aseme. Kwa sababu mzee Msuya hakujiandaa kusema, alikuwa amekasirika sana. Hata maneno alikuwa anasema pale, ulikuwa unaona mtu ambaye alikuwa ana hasira. Unaona? Basi baadaye ndio nika kwamba kwa sababu yani pale ningetoka bila ya kuzungumza ingekuwa ngumu sana baada ya hapo kuunganisha tena chama. Maana wakati ule ndio nasikia vijana huko nje wengi wamevua mashati CCM bye bye, CCM bye bye. Unajua ilikuwa mchanganyiko kweli, unaona. So nakumbuka hata baada ya pale tumerudi sasa kwenye kituo chetu pale, nazungumza na ile timu yangu ile. Namkumbuka mmoja, simtaji jina, akasema nipeni konyagi. Akanywa konyagi. Akanywa konyagi, anasema bora nife. Yaani akanywa konyagi akalala kabisa, anasema yani hivi. Nakumbuka wakati ule sio siri. Ana Makinda anasema yani ingekuwa kuna utaratibu wa mgombea binafsi, haki ya Mungu tungekuwa present as independent candidate. Yaani vijana walikuwa wild kweli. Sasa mimi wengine wakawa na shauri, unajua sasa tutafute chama kimoja tukajiunge hivi, kama mimi huko siendi. Wengine wakasema unajua tuchukue baraza kuu la vijana ili tuitishe mkutano wa baraza kuu la vijana, halafu tutangaze kwamba sisi wote tumeondoka ndani ya CCM tuunde chama cha siasa. Kama hivi inayo register hicho chama ni serikali, hatutakuwa registered. Nikamwambia nyinyi sikilize nyinyi, just calm down. Nikamwambia hivi nyinyi, advantage tuliyokuwa nayo ambayo nikamwambia nilionayo mie, age is on my side. Na umri wa miaka 45 sasa. Kama uhai upo na kama Mwenyezi Mungu ndo ameniandikia niwe rais, miaka 10 ijayo nitakuwa na umri wa miaka 55, bado nitakuwa umri huu anaoanzia mzee Mkapa. Maana mzee Mkapa alianza nadhani alikuwa 56. Kama nitakuwa umri huu anaoanzia mzee Mkapa, I will still be young, Mwenyezi Mungu akijalia. Tuachane na hiyo kitu. Kwa hiyo tukaacha. Lakini pale mazungumzo yalikuwa makali. Tuambie wamekuahidi nini wale? Nikamwambia hivi, ulitakiwa wewe baada ya pale kwanza tunakuja tunakutana. Tukishakutana alafu ndio tunakubaliana sasa tunaitisha press conference ya kuunga mkono. Wewe umekwenda umeunga mkono tu hivi hivi. Wala wamekuahidi kitu gani? Kwamba hawajaniahidi chochote kwa sababu najua tayari kwamba bado kijana sio, hapana. Kwa sababu shahidi hapo. Sisi tulipokuwa kule ile nani kwamba raundi ya kwanza tumeishinda, na ile habari ikafika pale, bwana kule mambo yamekamilika, tumeshinda. Kwa sababu alikuwa na assume ile kwamba ni kura ya maoni, haina lazima ya kupata zaidi ya nusu. Unaona? Kwa hiyo watu wamejikusanya. Nakumbuka walitengeneza makaratasi fulani hivi Kikwete kiongozi ambaye wakati wake umeshafika. Ndio ilikuwa kauli mbiu ile.
Walitengeneza makaratasi mengi, nakumbuka Dito Peter alikuwa nayo mengi. Marehemu Kimambi, babake huyu Mange, rafiki yangu sana babake. Babake marehemu sasa. Kimambi, Ndio yule mwenye Tiger Motel pale. Unaona? Marehemu Kimambi, maana wale ndio walikuwa washabiki wangu wale. Maana Kimambi yule Mpare. Kwa hiyo wakati ule kina Kangero anamfuata sana, wewe mtu wa kwetu, kwa nini humuungi mkono mzee Msuya, unakwenda kumuunga mkono huyu? Anasema bwana, huyu makamo yangu, huyu rika langu, huyu kijana mwenzangu, huyu mzee mwenzenu, nyie endeleeni tu akipata mzee. Kwa hiyo walikuwa wamebeba yale makaratasi yale, walikuwa na sasa wanataka kitangazwa ile, wanayamwaga tu, wanagawa zile karatasi. Kwa tumetoka kule nyumbani kule area D kule, tunakuja kule mkutanoni pale, wamefurahi kweli vijana. Ndio maana walipofika pale walipoambiwa hapa tunarudia, yani wakawa wamehamaki kweli kweli. Kwa hiyo nikawa nasema kwa wamekuahidi nini? Kama hawajaniahidi chochote. Virtually, kwa sababu tumekaa pale, tumefika pale tunapiga kura ya kurudia. Tumepiga kura, wamerudia, wamekwenda kuhesabu, hatukutoka, tuko pale pale. Tumetoka pale, tumerudi, majibu yamekuja pale. Nakumbuka aliyekwenda kunisimamia kule alikuwa Isidori Shirima. Isidori Shirima. Basi Shirima alipotoka kule kwenye kuhesabu kura alipita pale tulipokuwa pale. Akunionyesha ishara, akatikisa kichwa hivi tu kuonyesha kwamba mambo huko sio mazuri.
Tumeanguka.
Basi nami nikamuelewa, nikatulia tu. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, hapa kuwepo na mazungumzo, si mwalimu alimuita akamwambia subiri wewe kijana, hata kidogo haya hayakuwepo.
Hakuwepo.
Yani yale ni mawazo yangu mwenyewe tu pale. Na kama nilivyosema niliandika notes mbili. Ya kwanza nimpa katibu mkuu, nilipoona hakumpa mwenyekiti, nikaandika ya pili, nikamwambia kampe mzee Ngombale. Mzee Ngombale alipompa mwenyekiti ndio wakaanza kujadili lile sasa la kuzungumza. Na walikuwa na hofu kweli kwamba nakwenda kusema nini. Nadhani walikuwa na hofu, waliangalia ile mood ya vijana ile. Na hakika ingekuwa na hakika, yani ingekuwa ni kitu hivi kimepangwa huko wangekataa nisiseme, kwa sababu walikuwa wana hofu sana kwa ile mood ya vijana ile, kwamba ningekwenda pale nikasema jamani, mambo yenu ya ovyo tu, mimi najiondokea hapa.
Ngari.
Na tungekuwa tumepata matatizo.
Sawa.
So that's it.
Sasa